Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa bado tunaendelea na jalsa zetu hizi za kila siku baada ya iftari kwa ajili tu ya kukumbushana na kuhimizana juu ya fadhila na ubora wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, katika siku yetu hii ya leo, mada yetu ama kipengele chetu cha leo kitakuwa ni attaqwa fil Quran, ucha Mungu ndani ya Quran. Kama tulivyosoma kuanzia majlisi zetu za mwanzo ya kwamba malengo ya Mwenyezi Mungu kuileta hii ibada ya funga ni ili kuwafanya Waislamu wawe na ucha Mungu, ni ili kuwafanya wale walomwamini Mungu waweze kuwa na hofu zaidi. Haya ndo malengo ya Mwenyezi Mungu kuileta ibada hii. Lakini pia tuliashiria ya kwamba maana hasa ya Mwenyezi Mungu kuambia Waislamu kwamba malengo ya ibada hii ni takwa, ni ucha Mungu. Nini maana ya ucha Mungu? Tulielezana na hatuwezi kuyarudia, bali tuendelee kukumbushana masala mengine juu ya ucha Mungu unaokusudiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tunapoizungumza takwa ama ucha Mungu, hili neno la ucha Mungu, waradat mufradatu taqwa 14 mara fi al-Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu amelirudia rudia ndani ya kitabu chake mara 17 akizungumza tu kuhusu ucha Mungu, kuhusu takwa, kuhusu namna watu watakavyokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Amerudia maneno haya mara 17. Sasa ndugu zangu, wewe na mimi, unapomuona mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe analirudia rudia jambo moja mara nyingi zaidi, maana yake ni kwamba kuna jambo ambalo analikusudia kubwa zaidi katika mazungumzo yake. Sasa mtizame Mwenyezi Mungu namna alivyolirudia rudia hili jambo la takwa la ucha Mungu ndani ya Qur'an. Nini maana yake? Maana yake anaashiria ya kwamba anachohitaji juu ya viumbe wake, juu ya Waislamu, juu ya wale wanaomwamini yeye ni kushikamana na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akalirudia hili jambo zaidi ya mara 10, akihitaji kila mtu lazima ashikamane na hili jambo zaidi kuliko inavyotakiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya kitabu chake Suratul Maida aya 27, Mwenyezi Mungu anasema watlu alaihim naba abnai adama bilhaqq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake watlu alaihim, wasomee watu wako naba abnai adama bilhaqq, kundi katika watoto wa Adam yale mambo ya haki, yale mambo ya kweli, wazindue, wasomee, wafundishe mambo ya haki ili waweze kuyafanya. Sasa kama mitume wa Mungu wanahimizwa watuzindue sisi ambao ndio wafuasi wao juu ya suala zima la takwa na uchamungu, Juu ya suala zima la wewe kuwa na hofu katika nafsi yako. Ndugu zangu, kwa nini wewe urudi nyuma? Kwa nini wewe ujiweke nyuma juu ya kuzinduka na kuyafanya yale ambayo mitume wetu ambao wametumwa kwa ajili yetu wanahitaji sisi tuwe katika mambo hayo? Sasa ni juu yako wewe na mimi, jitahidi kwa namna yoyote ambayo utaweza katika kipindi hiki cha Ramadhan kuzinduka na kuwa na hofu ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu, unasaidia pia kutengeneza maisha ya baadhi ya watu wengine, watu ambao watakuwa bado hawajamwamini Mwenyezi Mungu vizuri. Wakikuona wewe una unyenyekevu, wewe una hofu ya Mungu, wewe unawatendea mema binadamu wenzako, ni kwamba wao pia ile imani itawaingia na hatimaye na wao watakuwa na hofu kama ulivyo wewe. Sasa hii takwa au huu uchamungu tulionao, ni ipi athari ya takwa katika Qur'an? Atharu taqwa fil Qur'an mahi? Takwa ndani ya Qur'ani athari yake ni ipi? Ndugu zangu, inna taqwa tamakkana al-insan min ma'rifati al-haqqi wal-batil. Faida ya uchamungu hapa hapa duniani utaiona, na sio lazima mpaka ufe ndo ukaone faida ya uchamungu wako akhera. La, bali faida ya uchamungu wako hapa hapa duniani utauona. Sasa inna taqwa, hakika uchamungu wako, tamakkana al-insan min ma'rifati al-haqqi wal-batil, unamuwezesha mwanadamu juu ya kumtambua, juu ya kuitambua haki na batil. Tizama, ukiwa hai hapa duniani na ukawa na hofu ndani ya moyo wako, basi ile hofu itakusaidia wewe kuitambua haki na kuitambua batil, ukiwa na hofu ndani ya nafsi yako. Sasa wewe ambaye unaishi bila hofu ya Mungu, hutoijua haki katika maisha yako, wala huwezi ukaitambua batil katika maisha yako. Hatimaye unaweza ukajikuta lile jambo zuri wewe ndo unaliona baya, na lile baya ndo unaliona zuri, kwa sababu huna hofu ya Mungu ndani ya nafsi yako. Sasa katika kipindi hiki cha Ramadhan, ndugu zangu, tujikite sana juu ya kumtii na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili la kumwogopa Mungu litatusaidia sisi maisha yetu ya dunia yawe ni mazuri, yani tuishi kwa wema na tuishi kwa amani, na maisha yetu ya akhera pia yawe ni maisha mazuri. Sasa nani ambaye anachukia aishi maisha ya dunia vibaya? Nani anachukia? Hakuna hata kiumbe mmoja ambaye anapenda kila siku awe ni mkimbizi, kila siku aishi kwa hofu, kila siku akilala awe anafikiria namna ya kujificha kwa ajili ya maadui zake. Hakuna mwanadamu anapenda hayo. Sasa kama unapenda amani wewe na mimi, jitahidi kuwa na hofu ya Mungu katika nafsi yako. Na hofu ya Mungu hailetwi na jambo lolote, bali inaletwa na msukumo wa nguvu ya ndani ya nafsi yako kuhakikisha ya kwamba wewe unamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo takwa, ndugu zangu, inamfanya mwanadamu aitambue haki na aitambue pia na batili. Watughatti ala dhunubihi, lakini takwa inamsababishia mtu madhambi yake yaondoke. Watamhu atharaha min wujudihi, na athari za makosa yake huwa zinaondolewa na takwa, huwa zinaondolewa na ucha Mungu. Sasa tunapozungumza ucha Mungu hatumaanishi kwamba labda ni lazima uwe ni shekhe mkubwa au uwe ni mwanawazuoni mkubwa. La, wewe muumini kwa kawaida, namna ulivyo, Kwa elimu yako ulionayo ya kumtambua Mwenyezi Mungu, zidisha sasa kumtambua Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu zaidi. Utaiona nafsi yako namna ilivyo. Hata ukisalimiana na mwenzako, mwenzako atatambua unyenyekevu wako wewe, kwa sababu una ucha Mungu. Leo hii unaweza ukasalimiana na mtu, lakini ukamuona hata huyu unayesalimiana naye wala hana habari na wewe, wala hawezi hata kusimama kukuheshimu wewe kama mwanadamu mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu hana takwa ndani ya nafsi yake. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi sana kuhakikisha ya kwamba tunajikita juu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya pili, anna taqwa hiya sabilu lilikhlas min kulli turqi almasduda. Hakika ucha Mungu ndiyo njia ya wewe kuwa na nia ya dhati na ikhlas ya dhati kutokana na kila njia ambazo zimezibwa. Yaani pale ambapo unaona wanadamu wenzako wamekuzibia, ukiwa na ucha Mungu. Sasa kwa nini ndugu yangu Muislamu, na wewe ambaye unatusikiliza wakati huu, kwa nini usijihimize na kujikita katika ucha Mungu wako? Muabudie Mwenyezi Mungu namna anavyopenda. Walhusulu ala riziki walwafir, na vile vile ucha Mungu utakusaidia wewe kuifikia riziki yako na kuipata kwa urahisi riziki yako. Na hili ndio jambo ambalo binadamu tunafukuzana nalo sana katika maisha yetu. Tunafukuzana sana na jambo la utafutaji wa riziki. Sasa kama unahitaji riziki yako iwe rahisi, uipate kwa urahisi, basi jikite na hakikisha unakuwa ndani ya uchamungu ambao anauhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Suratu Talaq aya ya 2 mpaka ya 3, Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha, atakayekuwa ana hofu ya Mungu, atakayekuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atakayekuwa ni mcha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtengenezea njia, atamnyooshea mambo yake. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa njia ambazo yeye hajui riziki yake inatokea wapi. Sasa tizama faida ya takwa, tizama faida ya uchamungu. Mwenyezi Mungu anakurahisishia riziki zako hapa hapa duniani, kisa tu wewe ni mtendaji wa ibada na wewe ni mwepukaji wa yale maasi ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Mwenyezi Mungu anakunyoshea riziki zako, Mwenyezi Mungu anakujalia wewe riziki zako zinakuja kwa njia ambayo wewe hujui. Sasa hii ni daraja ndugu zangu ambayo amepewa mwanadamu aitumie katika maisha yake haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumleta mwanadamu katika ulimwengu ili aje amtese na maisha yake yawe magumu, bali amemleta akamwekea mahitaji yake na akaweka njia za kupata mahitaji yake. Kwa hivyo wewe na mimi sasa tujitahidi sana kuhakikisha tunautafuta uchamungu kwa hali na mali, ili tuweze kuishi hapa duniani vizuri, lakini kuishi akhera tukiwa vizuri.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, hii takwa tunayoizungumza ina daraja zake. Hii takwa ambayo tunaisema hapa ina daraja zake, ni lazima wewe na mimi tuzifahamu. Martabatu taqwa wa hiya martabatun tanalu indama yuta'u Allah ta'ala. Daraja ya uchamungu inapanda kwa mtu kwa namna anavyomtii Mwenyezi Mungu. Daraja ya uchamungu inapanda kwa mwanadamu, yani ile heshima ya mtu inapanda namna anavyomtii Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo wewe huwezi kulala usiku wa mwezi wa Ramadhani hufanyi ibada, wala husimami usiku kuswali, wala husomi Qur'ani wala dua mbalimbali ndani ya Ramadhani, halafu ukawa na imani kwamba utakuwa mcha Mungu. Haiwezekani ukaupata ucha Mungu kwa kulala usiku wa Ramadhani au kwa kukaa mchana wa Ramadhani ukicheza michezo ambayo wala haina faida yoyote, ukafikiria takwa yako na ucha Mungu wako utapanda. Kwa hivyo ucha Mungu wa mtu na ile heshima ya mtu inapanda namna anavyomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Bwana Mtume katika moja ya riwaya zake anasema, hakika wanaomuogopa Mwenyezi Mungu sana ni wale wanawazuoni, ni wale watu wenye elimu ya kumtambua Mungu. Wewe ambaye hauna elimu ya kumtambua Mungu, hofu yako ya kumwogopa Mwenyezi Mungu ni ndogo. Kwa hivyo kama una hofu ndogo ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ucha Mungu wako utazidi kupungua na hautokuwa tena na ucha Mungu mkubwa. Sasa hii ni Ramadhani na hii ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, lazima tuitumie kwa ajili ya kupandisha ucha Mungu wetu. Wala yuhsa wala yukhdha lahu fima u'ta au muni'a biqadari istita'a kulli fardin. Lakini pia Muislam au mwanadamu daraja yake haipandi kwa namna anavyomwasi Mwenyezi Mungu, namna anavyozuilia baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda yafanyike, yeye akafikiria kwamba labda daraja yake itapanda. Sasa Mwenyezi Mungu ndani ya Suratu Taghabun ile aya ya 16 Mwenyezi Mungu anasema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu namna mnavyoweza. Kila mtu afukuzane na muda wa kumtii Mwenyezi Mungu, kila mtu afukuzane na nyakati za kumtii Mwenyezi Mungu. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu namna mnavyoweza. Tuko ndani ya Ramadhan, tuko ndani ya kumi la kwanza, bado tunao muda wa kutosha wa kufanya ibada zetu za hali ya juu kwa ajili ya kupandisha imani zetu na kupandisha uchamungu wetu. Ndugu zangu, attaqwa min ahammi almafahimi alakhlaqiyya wad-diniyya fi alislam. Uchamungu ni miongoni mwa mambo ambayo yana umuhimu sana katika tabia za watu. Yaani miongoni mwa mambo ambayo yanarekebisha tabia za binadamu ni uchamungu. Hawa wote unaowaona wanaenda kufanya ibada zao msikitini wakihitaji Mwenyezi Mungu azipandishe daraja zao na heshima zao, wanatengeneza tabia zao. Sasa wewe ambaye huhitaji kutengeneza tabia yako, basi wewe endelea kukaa nyumbani, endelea kucheza michezo ambayo haifai, endelea kusengenya watu ndani ya Ramadhan, halafu utizame tabia yako mbele ya jamii unayoishi nayo ikoje. Tabia zetu tutazibadilisha, akhlaki zetu zitakuwa imara kwa sababu ya sisi kuwa ni wacha Mungu. Na maana hasa ya takwa ni wiqayatu nafsi min isyani awamirillahi wa nawahihi. Maana hasa ya uchamungu ni kuilinda nafsi, kuepukana na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amri zake na kwenda kinyume na yale makatazo yake. Hii ndiyo maana ya uchamungu. Kwa hivyo uchamungu una uwezo wa kuupata hata wewe Muislamu wa kawaida. Uchamungu unaweza akaupata mtu yoyote, hata ambaye si msomi sana. Tujikite ndugu zangu juu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na kuhakikisha ya kwamba maisha yetu ya duniani ni sehemu ya sisi kutengeneza akhera yetu. Imam As-Sadiq alayhi salam katika kutafsiri an tafsiri taqwa, katika kuitafsiri takwa, Imam Jafar As-Sadiq alayhi salam anasema alla yafqiduka Allahu haithu amaraka, ni Mwenyezi Mungu kukuona wewe ile sehemu ambayo amekuamrisha. Yani takwa, Mwenyezi Mungu anahitaji akuone tu wewe ile sehemu ambayo anaamrisha wewe uwe, basi anatakiwa Mwenyezi Mungu akuone wewe upo hapo. Kama Mwenyezi Mungu anahitaji akuone unasujudu kwa ajili yake, basi wewe nenda kasujudu, nenda kaswali. Kama Mwenyezi Mungu anahitaji wewe uwe ni mwema katika jamii unayoishi nayo, basi wewe kuwa mwema katika jamii unayoishi nayo. Hiyo ndio takwa. Imam Jafar Sadiq anatueleza maana ya takwa ambayo kila mtu anaweza akaielewa. Wala yaraka haithu nahaka, Imam Jafar Sadiq anasema na wala Mwenyezi Mungu hahitaji akuone sehemu ambayo amekukataza. Kama Mwenyezi Mungu hahitaji kukuona wewe ukiwa ni mwizi, basi wewe haitakiwi uwe mwizi. Kama Mwenyezi Mungu hahitaji akuone wewe unadhulumu watu, basi wewe haitakiwi ukae katika mazingira hayo ya kudhulumu watu. Hii ndiyo maana ya takwa. Mwenyezi Mungu akuone pale anapohitaji yeye kukuona na asikuone mahala ambapo hahitaji yeye akuone, basi hiyo ndio takwa, huo ndio ucha Mungu. Sanani ambaye anapenda jamii imuone yeye ni mwizi? Hakuna mtu ambaye anafurahi jamii imuone yeye ni mwizi, hakuna. Kwa hivyo kama hakuna, ina maana sisi wote ni wacha Mungu. Na kama sisi hatuko tayari kuonekana maeneo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi, basi sisi wote ni wacha Mungu. Kwa hiyo hakuna ambaye si mcha Mungu katika Waislamu, sisi sote ni wacha Mungu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema sharafu dunya alghina wa sharafu alakhira taqwa. Heshima na utukufu wa duniani hapa ni mtu kuwa na uwezo, kuwa ni tajiri. Yaani heshima ya dunia, ukitaka wewe uheshimiwe na watu hapa duniani, kuwa na mali. Kila mtu atakuita wewe ni boss, kila mtu atakuita wewe ni mheshimiwa, kwa sababu una pesa, kwa sababu una uwezo, kwa sababu una mali, kila mtu atakuheshimu. Sasa Bwana Mtume anasema heshima ya duniani ni wewe kumiliki pesa ama kumiliki mali. Hiyo ndio heshima ya duniani. Lakini tizama, Bwana Mtume anasema wa sharaful akhira attaqwa, na heshima ya akhira ni ucha Mungu wako. Yani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu wala hawezi kukuuliza wewe duniani ulikuwa unamiliki nini. Atakuuliza tu duniani ulikuwa unamiliki nini, ili akuulize kwamba umetumiaje ambacho umepewa. Bali heshima ya akhira ni ucha Mungu wako. Kwa maana nyingine ni kwamba heshima ya akhira ni wewe hapa duniani kukaa mazingira ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuepuka mazingira ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Ukiwa namna hiyo, wewe utahesabiwa una takwa, na mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa wewe ni mcha Mungu na utaheshimiwa na utapewa kile unachostahili katika akhira. Imamu Ali alayhi salam kwa kumalizia anasema sifatani la yaqbalu Allahu subhanahu, sifa mbili Mwenyezi Mungu hatozikubali siku ya Kiyama, hatomkubalia mja yeyote. Sifatani la yaqbalu Allahu subhanahu al-a'malu illa bihima, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatomkubalia mja wa aina yoyote mpaka awe na vitu hivyo. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu akiwa na atakwa, akiwa na uchamungu, basi matendo yake yote Mwenyezi Mungu atayakubali. Lakini jambo la pili ni al-ikhlas, ni ile nia ya dhati ya wewe kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ukiwa nayo basi Mwenyezi Mungu matendo yako yote siku ya Kiyama atayapitisha kwa njia rahisi na utakuwa wewe ni mtu mwema. Ndugu zangu, kwa kumalizia, attaqwa tankasimu ila thalathati maratib, uchamungu wa mtu unagawanyika juu ya daraja nne, juu ya daraja nne, daraja tatu. Daraja ya kwanza ni taqwa la awam, wa huwa tarku almuharramati khawfan min aliqab. Utaipata takwa na uchamungu wako ikiwa wewe utayaacha, utakuwa na hofu na mambo ya haramu na utakuwa na hofu ya kuadhibiwa na Mungu. Yaani wewe kama Muislamu leo hii mwezi wa Ramadhani ukawa na hofu ya Mungu ya kwamba ipo siku wewe utafika mbele ya Mungu na utaulizwa kuhusiana na mambo ya haramu uliyoyafanya, ukaogopa ukaacha kuyafanya yale ya haramu, tayari umepata daraja ya kwanza ya takwa, kuogopa maasi. Daraja ya pili ni takwa alkhawas, wa huwa tarku shubahat ay allati kad takunu muharrama, kuacha yale mambo yenye kutia wasiwasi. Yawezekana hili ni haram au si haram, wewe ukaliacha jambo ambalo unakuwa nalo, unakuwa na wasiwasi nalo kwamba hili je ni haram au ni halal, wewe ukaamua kuliacha. Mambo yale ambayo ni shubahat yanakutia wasiwasi, yale ambayo hayana uhakika wewe ukayaacha, tayari umepata daraja ya pili ya uchamungu. Kwa hivyo kwanza, daraja ya kwanza kama tulivyosema ni kuwa na hofu na adhabu ya Mungu. Ukiwa na hofu na adhabu ya Mungu, wewe una daraja ya kwanza ya uchamungu. Lakini ukiwa na hofu na mambo ambayo yanakupa wasiwasi, ambayo huna uhakika nayo, ukaamua kuyaacha, wewe umepata daraja ya pili ya uchamungu. Lakini daraja ya tatu ni takwa khawasul khawas, wa huwa tarku almubahat washubahat, ni kuacha yale ya mambo ambayo yamehalalishwa lakini wakati huo huo yakaharamishwa. Yale mambo ambayo yamehalalishwa lakini baadaye yakaja yakaharamishwa. Mfano wa pombe. Pombe, historia ya pombe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo watu walikuwa wameruhusiwa kunywa pombe, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akateremsha amri ya kwamba wale wote ambao wanakunywa pombe waache, ni haramu, pombe ina madhara. Kwa hivyo mwanzo ilikuwa ni halal, lakini baadaye ikawa haramu. Sasa wewe jambo kama hilo ukaliacha, tayari wewe unahesabiwa umepata daraja ya tatu ya uchamungu. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie daraja hizi za uchamungu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tujitahidi sana kuzitafuta. Yale mambo ya haramu tuyaache, yale mambo ambayo yanatusababishia sisi tunakuwa hatujui ya kwamba ni halali au haramu tuyaache, na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyaruhusu kisha akayaharamisha pia tuyaache, ili tuweze kutengeneza imani zetu, tuweze kutengeneza nafsi zetu, na hatimaye tumfikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa salama na tusije tukapata adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda, wa bihi nasta'inu, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.